Somee Warumi 10:9-10.
Read for us Romans 10, 9, 10.
Warumi 10:9-10.
Romans 10, 9, 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Niliona mama mmoja ametoka safari mahali,
I saw one woman from a journey.
amerudi kwake nyumbani,
She came to her home back,
ameshikwa na hali hakuwa nayo,
attacked by a state she never had.
wasiwasi, wasiwasi.
Worries and worries.
Ni nini?
What is it?
Anasema
She says,
nikiinama hivi
when I bend down,
basi nainuka, nimepata na hali moyo unadunda tu tu,
so I get up. A state is here. I'm panting and panting.
na hii hali hata ulitoka kwako ulikuwa nayo?
In this state here,
Hapana, mzima mwenyewe.
did you leave it? I was very much aware when I left my home.
Hata ameombewa, lakini hali hiyo iko.
After being prayed for, the state was still there.
Kajua hapa pepo alipata nafasi.
I knew the devil has got a chance here. Okay.
Basi na si wa mbali, ukimsalimia ukiangalia hiyo sura
Not from far. When you greet her and look at her face,
huone anaona mabaya.
truly, she's looking like facing bad times.
Anasema mimi niwe nafanya shughuli zangu, basi kuna kuja tayari moyo unadunda tu.
She says, when I'm working, my heart is racing and racing. Okay.
Kajua hapa palikiri shida hapa.
I knew she confessed problems here.
Hata ameombewa lakini
She has been prayed for, but okay.
nikawaza
I thought
alipoenda huko safari alisikia habari gani?
when she traveled, which report did she hear?
Aliamini nini?
What did she believe in?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
nikawa na si mwingine ni mama yule watoto.
Not someone else, but my wife here.
Na si kitambo, ni wiki juzi tu, wiki juzi.
Not for just one week ago.
Basi ni mgonjwa kweli, hata ukimwangalia hivi
So she was truly sick. When you look at her,
basi karibu nimketishe nimwambie huko mlikotoka uliamini nini?
I almost asked her where you came from.
Na mimi nikajua walienda huko na kulikuwa na mwingine huko ameondoka, hali ambayo ni ya kutatanisha
And I knew they went somewhere. And one was there who passed away in a very complicated state.
na maelezo yaliyokuweko.
And the elaboration that was there.
Basi kitambo hata nimuuliza yeye mwenyewe akatokezea.
So before I asked her, she appeared herself and told me.
Anasema mimi nilipoenda huko safarini, basi tulipoambiwa habari za pimwa ni kwamba mwili umejaa mafuta na ikawa, basi mimi niliingia hofu.
She says, when I went there, when we were given a report, what the doctor said, that the body was full of fats. So I got to fear.
Nikasema sasa hapo wasema kweli.
Okay. I say, now you're saying very true here.
Oho, ndio pepo anakubiriwa na wewe sasa, na wewe sasa, maana mwili wako huu, nawaambia ulisikiza pepo.
Fine. That's why the devil is telling you now. You too now. Because your body here. Your body here. I told her, you listen to the devil.
Hofu, hofu.
Fear. Fear.
Na akakubali akasema ni kweli.
And she accepted and said it's true.
Uzima ukaingia.
Life came in.
Ndio wengi mko humu
That's why many are here.
mna maneno mliambiwa na watabiri, na ndio yamejaa hapa moyoni hapa.
You have issues, but you're told that is what is full in your heart.
Wewe moyo wako uko hivi na wewe moyo wako uko hivi.
Your heart is this way, and your heart is this way.
Sasa hicho ndio unashikiona hicho.
That is what you are seeing every time.
Na Yesu alisema kondoo wangu waijua sauti yangu,
And Jesus said, my lamb know my voice, and they hear and follow it.
nao wanaisikia na kuifuata. Wageni hawatawafuata. Una sauti za wageni ndio umeziamini.
Visitors won't follow them. You believe in the voice of the visitors.
Walikutabiria mshipa wako huku, wamekupima wanakudondolea wewe huko, mshipa hauko hivi.
They prophesy to your muscle here. They've examined and told you your body is this way.
Ndilo unalo.
That's what you have.
Hata ukihisi alama kidogo unasema labda ni ule mshipa mtaalamu alisema, nawe utakuwa mtumwa wa shetani.
Whenever you feel any irritation, you say the muscle, the expert said, you will be a slave of the devil.
Basi nikashukuru, akaja siku moja wiki juzi akasema, basi mimi nilipoelezwa hivyo niliingia hofu, nikaambiwa na wewe nawe amekuwa mgonjwa mwenyewe.
So she came the other week and said, so when I was told so, I got to fear. I was told, and you here.
Hata ukiangalia hiyo sura ni kama ya mtu ataondoka kesho, maana imebadilika.
She was truly sick. When you look at the face, like she's leaving very soon.
Mimi nikanyamaza tu, na huyu mama huyu.
I was quiet. This mother here.
Kitambo nimuulize mwenyewe akatokeza. Na tumeomba lakini bado.
Before I asked her, she came. We prayed, but things were not working.
Akasema ni kweli mimi niliingia hofu, maana sasa pepo akanambia na wewe mwili wako huu huna mazoezi, na yule aliambiwa ni mtu anakula na hana practice, na wewe.
She said, truly I go to fear. The demon told me, you now, your body here, you don't exercise. And pastor passed away, he was not practicing.
Basi nikaingia hofu.
And so I go to fear.
Haleluya. Na hofu ina adhabu.
Hallelujah. And fear has judgment.
Na shetani anakufuata jinsi ya imani yako.
And the devil will make you believe in him.
Akakiri kwamba mabaya yanaweza kumjia.
She confessed that evil can come upon me.
Shetani akamnasa.
The devil trapped her.
Kitu nashukuru kwa rehema za Mungu.
But we thank God for the mercies of God.
Alipojaliwa ufahamu huo, nikamwambia ehe, basi shetani alipata nafasi hapo.
When she was enabled the knowledge, I told her, now the devil trapped you here.
Pone mpaka kesho.
The healing came.
Na walikuwa nafasi tangu wewe ulipokea huyu, unaona.
And they were together with Pastor here.
Amen.
Amen.
Maneno upokeayo muangalie sana.
The words you receive, you look at, you got very.
Ndio mimi nilikuwa na dhiki nyingi huu mwili, dhiki nyingi, dhiki nyingi.
I had so many problems in my body.
Lakini nilienda kwa mama mwanzishi kule, akaniambia Rimba, hayo unayosikia unanielezea, ukaenda kule, utatoka huko utaona unakufa kesho.
But I went to the founder mother. She told me, Rimba, what you feel and tell me, should you go to the facilities, you live there feeling you are dying tomorrow.
Lakini muamini Mungu wangu.
But believe in my God.
Yeye Kristo hakukuita ufe na magonjwa mabaya.
Christ never called you to die from this of a curse.
Enda ukaombewe.
Go and be prayed for.
Nikapata imani.
I got the faith.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from this of a curse.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil had defeated in the name of Jesus.
Na nikapona dhiki nyingi nyingi nyingi.
And I was healed so many miseries.
Wewe unaishi hata huoni utafika kesho, una maneno ya nani hapo moyoni?
You live not feeling you'll get tomorrow. Whose word?
Sauti ya nani unazosikia?
Whose voice do you listen unto?
Ni za Yesu Kristo kweli ambazo zimekutia wasiwasi?
Is it from Jesus truly that are getting you to worries?
Haleluya.